Ibra vipi?
Mi siendi.
Ha. Uendi kwa nini?
Mi siwezi kwenda sehemu ambayo siijui.
Ah, Ibra, huku mimi ninapokwenda napajua. Mimi si baba yako na maana uniamini. Alafu wewe sikiliza. Utaki wewe kumiliki shamba, mimi nikifa je Ibra?
Mimi nataka kununua shamba langu, sitaki shamba kumilikishwa.
Huyu Ibra huyu atanifelisha mipango yangu. Tafanyeje? Ngoja. Ah, Ibra mwanangu, sikiliza nikwambie. Yaani baba, pale tunaenda tu kuangalia shamba chapuchapu mwanangu, tunarudi. Yaani ni kitendo cha dakika 2 tu. Hatuchelewi wala nini mwanangu, eh? Tunaenda tu tunarudi pale chapu tu tuna. Au hutaki kumiliki shamba baba, uwe tajiri baadaye. Twende mwanangu, twende.
Haya baba.
Haya, twende mwanangu. Twende bwana. Mtaalamu.
Bilige bayo, bilige, bilige bayo.
Oh.
Memeda, weka chini.
Eh.
Bigili bigili, weka chini. Wala zangu. Memeda kwenye himaya yenyewe.
Yaani mganga, huyu tayari amekufa. Eh? Nimemuua mwenyewe kwa mikono yangu. Yaani hapo wewe ni kumaliza shughuli tu, mimi niwe tajiri. Sitaki tena mtoto.
Utakuwa tajiri. Usijali kijana, kazi imeisha. Kazi inaisha.
Amekwenda wapi?
Usiogope kijana. Kaza mtoto wa kiume. Vijana zako watakufinya. Kaza. Unataka utajiri afu unakuwa mwoga mwoga. Kaza mtoto wa kiume. Unalegea legea nini? Unataka utajiri? Utafinywa na wenzako.
Sawa, sawa.
Sikiliza kijana.
Ndio.
Sharti moja kijana.
Shariti tena mganga?
Usiogope kijana. Mbona unakuwa kama Zuchu vile? Sikia. Mikono yako isiguse ardhi mpaka utapofika nyumbani kwako.
Ndio mtaalamu.
Umeelewa?
Ndio mtaalamu.
Ukishafanikiwa mambo yetu utaleta.
Sawa sawa, haina shida.
Nenda kijana.
Kwa hiyo hapo nakuwa tajiri.
Ndio kijana. Nenda.
Hapa. Hiyo ifute. Twende bwana, twende. Sasa wewe utakuwa unakataa. Mbona nakuvuta?
Baba, hivi huku tunapoenda huku ni wapi? Mimi sipajui.
Inabidi kwanza niitiki. Hivi sema hivi baba. Sema hivi baba.
Hivi baba.
Huku tunapoenda wapi? Mbona mimi sipajui? Ah, twende.
Hivi huku tunapoenda mimi sipajui.
Sasa hivi, anza hivi. Hapo kwa sawa. Nimemleta mtamu.
Memleta. Weke chini. Bigili bigili mpaka chini. Wala zangu. Memleta kwenye himaya yenyewe. Asubuhi huyu. Kamata kichwa weka hapa. Mambo yatakuwa yamekamilika.